Jalasa yetu ya siku ya leo. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Mwanamchanga wa Imamu Hussein alayhi salam afa shahidi. Imamu Hussein alayhi salam akaenda kwenye mlango wa hema na kumwambia Bibi Zainab, hebu nipe huyo mwanangu mdogo nipate kumwaga. Akamchukua mtoto huyo akawa anataka kumbusu, lakini Harmala ibn Kahil akamtupia mshale mtoto yule ukampata shingoni na kumrarua vibaya sana hata kumuua. Imamu Husaini akamwambia Bibi Zainab, mchukue mtoto. Kisha akaviweka viganja vyake ili kuizuia damu ya mwanawe kumwagika chini, ikawa inatiririka katika viganja vyake hadi viganja vikajaa damu. Akairusha damu ile juu mbinguni, kisha akasema, yamekuwa mepesi kwangu yaliyonifikia, kwa kuwa yote haya yanatendeka mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Imam Baqir alayhi salamu anasema, hakuna hata tone moja la damu hiyo iliyodondoka chini. Imepokewa tena kwenye mapokezi mengine ambayo yanakubaliana zaidi na akili, kwani hali iliyokuwepo isingeweza kumpa nafasi Imamu Husaini alayhi salamu kumwaga mwanawe, kwa kuwa alikuwa ameshughulishwa sana na vita na mapambano. Bali kilichotokea ni kwamba Bibi Zainab alayhi salam alimletea Imamu alayhi salamu mwanawe na kumwambia, ewe ndugu yangu, huyu mwanao ana siku tatu hajaonja tone la maji, mchukue ukamwombee kinywaji cha maji kwa hawa maadui. Imamu alayhi salamu akamchukua mikononi na kuambia maadui, enyi watu, mumeshawaua mashia wangu na watu wa nyumba yangu, na amebaki huyu mtoto mchanga anayekufa kwa kiu, basi mnywesheni kinywaji cha maji. Akiwa katika hali hii ya kuwahutubia, mmoja alimtupia mwanawe mshale uliomrarua vibaya hadi akafariki. Imamu alayhi salam akawaombea laana kama alivyofanya kuwaombea Mukhtar na wengineo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.